We mbuzi, kula sana ni hasara, tumbo niache nimwachie manenge, huku naendelea kula. Mwisho wa siku nikasikia tumbo likalia mpuu. Sasa we kula upasuke kwa ulafi wako. Na walafi wote hawaendi mbinguni. Sasa we mbuzi na umbuzi wako, we kula sana usiende mbinguni, utaona utakavyoenda motoni. Huku duniani unaliwa nyama na kuenda kuchoma moto. Endelea kula.
Ah, mwalimu.
Ah, wanafunzi wangu wa mazagamuano.
Shikamoo mwalimu.
Maraba, karibuni. Maraba, karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Naona mmekuja.
Mwalimu, mbona uko porini?
Huko porini vipi?
Nimeamua kukaa huku kuja kujumuika na mbuzi kuchunga mbuzi wangu kwa sababu misali nasema kuwa mfadhili fadhili mbuzi binadamu ana mauzi. Mbuzi akiniudhi naweza kumfanya hata supu na nikamkula nikanona nikapata nguvu za kuzagamua.
Lakini pia mimi unaweza na kunila.
Kukuzagamua. Okay, sawa sawa. Sasa wanafunzi wa mazagamuano.
Ndio mwalimu.
Semeni.
Sisi tumekuja Utupe maswali yetu.
utupe maswali yetu.
Sawa.
Haya, tupe maswali yetu.
Maswali. Swali la kwanza linasema watu wanafanya mapenzi ili wagundue nini?
Tukazaliane.
Na nyinyi hapo mmekuja nini wafanye nini?
Kuzagamua.
Ili niwazagamue mnizalie.
Mwalimu.
Swali la pili linasema, swali tata kweli kweli. Swali linaendelea.
Ndio mwalimu.
Kwa nini watu wakitoka kufanya mapenzi wanaenda kuoga?
Mimi hapa mwalimu, mimi hapa.
Jibu lake.
Unaoga kwa sababu wazungu wametoka.
Mwalimu Mazagamuo. Mapenzi ni uchafu, ndio maana watu wakitoka kuoga wakitoka kufanya mapenzi wanaoga.
Uchafu lakini mtamu.
Mtamu. Tumezagamua, tumesogea kidogo. Sogea, sogea kidogo.
Zagamua kwa mwalimu, mzagamulie
Sogea kidogo. Sogea kidogo. Ai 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 ai.
Wewe mwalimu.
Sasa Nadhani kwa leo maswali ya leo yatakuwa yameishia hapa.
ndio mwalimu.
Nendeni mkafanya homework.
Mwalimu leo ni chapi. Mwalimu mzagamua.
Mazagamuo. Siku nyingine mkiwa na maswali kama hayo njoni bwana.
Sawa mwalimu.
Njoni. Haya mbuzi njoo. Mbuzi njoo baba.